Na tukielekea katika kaunti ya Kilifi ni kwamba mwanamke mwenye umri wa miaka 50 anakadiria hasara kubwa baada ya nyumba yake kushika moto katika eneo la Basi mjini Kilifi usiku wa kuamkia leo. Dhahabu Msaji hakuweza kuokoa chochote ndani ya nyumba yake, jambo ambalo limepelekea mbuzi wake watano pamoja na fedha kuangamia. Dhahabu amesema ameona paa la nyumba yake likiwaka na kukosa kufahamu chanzo cha moto huo. Naye Josphen Kahindi ameeleza kuwa mwanamke huyo ameingia hasara kubwa na kuwataka viongozi na mashirika yasiyokuwa kiserikali kuingilia kati ili kumsaidia kujenga nyumba yake na kufidiwa mifugo yake. Mark Safari ambaye ni mtoto wa mama huyo amesema hali hiyo imemrudisha nyuma mama yake kimaendeleo, kwani alikuwa amepiga hatua maishani mwake hasa kwa kuendeleza ufugaji wa mbuzi. Hata hivyo, Safari amewataka wahisani wamsaidie mamake ili aweze kuendelea na maisha yake ya kawaida.
Nangamiza mbuzi, ngamiza kuku, ngamiza chakula changu mumu, wenye matsere, kunde, nguo, mahindi, nguo, mbuzi, kuku. Moto umeanza hapa mdomoni, ukiambuka juu, ukiteremka chini.
Mara ya kwanza tayari akitoka kupiga manduru aliniita jina langu Mama Rehema, ndio nikashtuka kwa usingizi, nikitoka mbio nikiangalia ni nyumba inaungua. Nikifika hapa ilikuwa imeanza tayari kwenye mdomo mpaka imeenda juu. Ndio sasa majirani wakija, nyumba ilikuwa hata imemalizika kabisa kuisha. Hakuna kitu chochote ambacho kimetoka. Kila kitu kimeungua hapo ndani, hakuna hata moja iliyosaidika kutoka nje. Ameingia hasara kwa sababu mbuzi yote imeungua hapo ndani, kuku, nguo, kila kitu, hata akiba zake ndogo ndogo alizokuwa akiweka imeungua hapo ndani. Kuna karibu ya laki kama 3. Manake vitu vyote ndani si vimeungua. Hata nyumba sasa iligharamika. Kwa viongozi ni wamsaidie mama kumjengea, kumnunulia chakula, hata afya yake vile atakavyokuwa anaishi, wao wakimwangalia.
Sasa katika kule kupiga mayowe, akapiga mayowe ndo watu wakaja kumsaidia kuzima, lakini haikuwezekana na hakuweza kuokoa chochote kilichokuwa ndani ya nyumba. Alitoka yeye vile alivyokuwa tayari na vitu vyote vikaungua ndani. Mimi kile ningeomba pengine kwa viongozi wamsaidie na malazi, nyumba ili ya kuanzia maisha, maana sasa yeye atajua ataanzia wapi.